Huduma za afya bila malipo kwa wakazi wa eneo la Jomvu katika kaunti ya Mombasa. Chuo hicho vilevile kimetumia fursa hiyo kuhamasisha jamii ya Pwani kuhusu haja ya kutunza afya ya meno yao, ikizingatiwa kuwa vyakula vingi vyenye sukari vyahusishwa na utamaduni. Wakazi waliojitokeza walishukuru maandalizi ya hafla hii, wakieleza mzigo mkubwa wa kimatibabu wanapoutia, ikiwa ni pamoja na kukosa dawa katika hospitali licha ya kuwa wamejiandikisha kwa SHA. Waandalizi pamoja na viongozi wamerai jamii kujitokeza na kupokea huduma za afya, ikiwa ni pamoja na kupimwa, huku wakitoa hakikisho la huduma za afya kuboreshwa hata zaidi.
This time we are in Mombasa, we want to move to all the areas that we need to bring their health issues out with the collaborations with the local leaders and the county.
Wale ambao labda hajapima sukari, hajapima pressure, aweze kupimwa hapa na angaliwe kama anayo ama hana, na kama hana aweze kupata ushauri, na kama anayo basi aweze kupewa dawa na aanze matibabu, kwa sababu zote hizi ukipata matibabu mapema unaweza kudhibiti haya magonjwa.
From MKU, which is in Thika, and now we are able to be doctors and health professionals that understand a lot of Kenya, not just the central part that we train in.
We are also giving our students a chance of having to experience the community outreach programs and also give them back to the community by teaching them how to prevent oral diseases.
Tumeona ni mazuri, tumehudumiwa vizuri, tunashukuru kwa ajili ya haya matibabu ambayo tumepewa, na tunaomba Mungu apate kuwabariki na pia wazidi kuendelea kutuhudumia.
Sasa hiyo 3,000 ilikuwa inatakikana ambiwa ni ile ya mshipa ile ya moyo, sijapata hata kutumia hata moja. Ndio niliposikia hapa ndio nikaona nije, pengine naweza pata hizo dawa nikasaidikie labda hizo za mshipa ile ya ndani ya moyo.